Ningependa yule kijana wetu aje hapa, yule ambaye alienda kupandisha bendera. Njoo. Sema amen. Niliwaambia kijana wetu anapandaga milimani.
I told you,
Akasema kama anapandishaga bendera zingine, nataka bendera ya Arise and Shine iende mlima Kilimanjaro.
if I have other flags, I want the flag of Arise and Shine to go to Kilimanjaro Mountain
Ikapepee Kilimanjaro. Simama.
and to go
Haleluya!
at Kilimanjaro Mountain.
Hebu fungua hiyo bendera. Nani mtenda miujiza?
Who is the miracle worker?
Ilienda kupepea mlima nini?
They went and put at Kilimanjaro, showing that Africa is down and the altar of God is standing at the, showing that all works of darkness are down and the kingdom of God is at the peak.
Kuonyesha Afrika iko chini. Madhabahu ya Mungu imesimama juu kuifungua Afrika. Kuonyesha kazi za giza zote ziko chini. Ufalme wa Mungu uko juu. Kuonyesha ulimwengu uko chini.
Showing that the world is down and the kingdom of God is at the peak.
Ufalme wa Mungu uko juu. Hebu sema ubalozi wa mbinguni, Heavenly Embassy.
Heavenly embassy.
Yes.
Alipanda mlimani.
He went to the mountain.
Kuna baridi,
It is very cold.
kuna hali yoyote.
In any situation,
Kuna watu wengine walibeba bendera za aina nyingine.
there are other people who carry other flags.
Kuna bendera za taifa, bendera za nini. Yeye akasema mimi naenda na bendera ya Arise.
The national flag. Said, I'm going with the flag of Arise and Shine.
Naenda kuiweka pale.
I'm going to put it there.
Mtaiona ipo iko pale inapepea.
You see it there.
Hii ni bendera ya Arise and Shine. Hapo ni kileleni, si ndio?
It's the flag of Arise and Shine. That is at the peak.
Kileleni kabisa.
At the peak.
Sasa kijana wetu hapa wengi wanajuaga ni mtu wa kama comedy kwenye mitandao.
Many people, they know him as a comedian on social media.
Unaitwa Shayo? Shayo. Sema amen. Lakini amefanya kazi ya Mungu.
But he have done the work of God.
Na mimi nataka nimbariki hapa.
And I want to bless him here.
Kama ulivyopandisha bendera, maisha yako yatapanda.
As you have raised the flag, your life will go up.
Piga magoti hapa. Hallelujah.
Hallelujah.
Hebu sema inawezekana.
It is possible.
Kwa jina,
In the name of Jesus.
nyosha mkono wako hapa mbele.
Raise up your hands in front.
Baba, nakushukuru kwa ajili ya kijana wako huyu.
Father, thank you for your young, this young man.
Tunambariki kijana wetu huyu.
Bless him.
Naachilia baraka na Mungu, nuru za Mungu, nuru ya Injili, baraka za kibali, baraka za kustawi.
I release blessing of God, the light of the gospel, blessings of favor, blessings of thriving.
Kama Mungu alivyokuwezesha kufika katika kilele cha mlima,
As he reached the peak of the mountain, your life will go up, will never go down.
maisha yako yatapanda, yatashuka. Kimaisha, kiuchumi, kiafya, kwa tabia njema na mafanikio.
In life, in economy, in health, good behavior and prosperity.
Natamka baraka juu yako.
I declare blessings upon you.
I bless you in Jesus' name.
Nakubariki kwa jina la Yesu.
Pokea double favor.
Receive kibali mara mbili.
Amen.
Amen.
Amen. God bless you. God bless you. God bless you. Uwe na amani. Nenda ukafanikiwe. Amen. Hallelujah.
Hallelujah.
Alinifurahisha sana aliposema nitafikisha bendera kwa neema ya Mungu pale.
He delighted me when he said, I will reach with the flag by the grace of God.
Tunataka watu kama hao.
We need people like that.
Anasema hata kama nafanya kazi zangu naendaga huko.
He said, even if I do my work, I'm going there.
Wengine wanafanya kwa njia tumepandisha bendera za aina nyingine, lakini sasa nataka ubalozi wa mbinguni.
Others are doing, but now I want heavenly embassy.
Viwanja vya Tanganyika Packers Kawe. Kawe, Kawe, Kawe.